Yes, mambo vipi mdau wetu, karibu sana kwa mara nyingine. Bwana, kila mwaka unapopinduka mambo mapya huwa yanakuja, lakini si mbaya tukikumbuka ya zamani pia. Nina exclusive interview na mwanadada anaitwa Maria. Kuna story yake ambayo nimekutana nayo kwenye mtandao, so nikaamua kumtafuta kuhusiana na swala lililomtokea siku ya Christmas mwaka 2025. Ni kama penzi lake lilivunjika siku hiyo. Sijui kama limevunjika au bado lipo, lakini kwa nilivyoona story inaelezea kwamba yeye na mpenzi wake siku ya Christmas ni kama kulitokea misunderstand. Sasa nataka kilichomtokea atueleze yeye mwenyewe. Maria, vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Mrembo mwenyewe.
Mashallah, asante.
Umependeza sana.
Amina.
Okay. Vipi? Mwaka 2025 ni mwaka gani kwa Maria kwenye upande wa swala nzima kwanza la kimafanikio?
Mwaka 2025 kimafanikio, alhamdulillah, namshukuru Mungu, nimepiga hatua kidogo. Ila kwenye upande wa mapenzi ni mwaka mgumu kwangu.
2025 kwenye upande wa mapenzi ulikuwa mwaka mgumu kwako?
Ehe. Ni mgumu wakati unaanza niliona ni mwaka mzuri kwenye mahusiano. Lakini mimi nikiwa naamini kwamba napendwa, lakini sio kwamba nilikuwa napendwa. Kwa hiyo siku ambayo nimegundua kwamba mpenzi wangu hanihitaji, ni mtu ambaye yupo kwangu kimaslahi yake, ni siku ya inakaribia Christmas tarehe 25. Ilibidi mimi nitoke nyumbani kwangu ili niende kwa sababu nimekuwa nikipiga simu hazipokelewi. Nikituma message hazijibiwi. Nikasema ngoja niende kwake ili mradi nipate hela ya kwenda kufanya shopping. Nienda kwa mpenzi wangu, nimefika maongezi, sikumgusia ile issue kwa sababu najua huyu ni mwanaume wangu. Lazima tu anajua kama kesho ni Christmas, inatakiwa ni nini? Anipatie hela chochote kitu. Kwa hiyo tukafanya vya kufanyika, mwisho wa siku naondoka bwana, Bamkali alinitolea buku 1000.
1000.
Nikamwangalia kwanza, nikamwambia upo serious baba? Eh, kwani nauli mpaka kwako kutoka hapa ni shilingi ngapi? Akaniambia, nikamwambia ni buku. Eh, boda.
Buku ndo gari boda?
Buku. Eh, panda boda uende. Tutawasiliana. Sasa baba tutawasilianaje wakati kesho unajua ni sikukuu? Mimi mambo yangu hayapo sawa, hajakaa sawa. Kikaa sawa utaiona. Nikachukulia masiara. Sikukuu nilikula mkate na Pepsi, siwezi amini.
Sikukuu.
Sikukuu.
Pepsi na mkate.
Pepsi na mkate.
Rembo kama wewe.
Unajua unaweza ukawa na mpenzi ukampenda kutoka moyoni, ukakataa hata wale ambao wana uwezo wa kukuhudumia kwa sababu unampenda. Kwa uwezo, sio kwamba kunyonga hamna, ila una respect mahusiano yako. Kwa hiyo ilibidi nivumilie nione labda ba mtu atanikumbuka, lakini mpaka jioni di hakuna.
Sasa mpo naye kwa zaidi ya mwaka mmoja, sawa? Kwa sababu umesema mapenzi yenu mmeanza tangu mwanzo wa mwaka 2025, ukaona umepata mwanaume. Hapa kati miezi 11 imekuwa miezi ya namna gani kwenye upande wa kukuhudumia huyo mwanaume ambaye ndo alikuja kukupa buku siku ya kuamkia Christmas?
Hapa katikati siwezi kusema, ndio maana nikasema unajua ukipenda, sio wanawake tukipenda tunakuwa kama machizi. Kwa hiyo hatujui kama kuna huduma, kuna nini, ukipenda, sikuwa kimaslahi kwake. Kwa hiyo mimi kwa hivyo ikitokea siku amenitunuku kunipa chochote kitu, alhamdulillah namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilikuwa sijachukulia hivyo. Sasa hii sikukuu nilikuwa sina kweli kabisa, sina. Kwa hiyo ndio maana nikasema acha nifanyaje? Niende. Sasa pale ndio nilipokuja kugundua kwamba haikuwa ni mapenzi. Nilimzoesha vibaya. Kwamba unajua mwanaume ukimzoesha vibaya kukuhudumia, basi na anaishi hivyo hivyo. Anaendelea. Sasa najua kwamba unaweza kujihudumia, unajiweza. Kwa hiyo tuliendelea hivyo hivyo kuishi mimi na yeye hivyo. Kwa hivyo fika Christmas ndo nikajua hapa sina changu.
Ulikuwa unamuomba hela?
Yeah, nilikuwa namuomba ikiwa na shida na hela buku buku vya vocha. Nimuomba sana. Na ndio maana nahisi hata nilipewa ile buku ya boda boda.
Kwa ulizoea kuomba buku buku hizi.
Buku buku za vocha bwana nilikuwa naomba sana.
Hela maana hajawahi kukupa hela maana like
Hela maana nilopata kwake sana sana 25,000.
Ndio ile ambayo amekukuonga kubwa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Kakuonga 25,000.
25,000.
Vipi? Uko naye bado au baada ya hilo ukaona sasa huyu inakuwa ngumu?
Baada ya kuona tarehe 25 imepita, nikaamua nikae kwanza kimya nimsikilizie atanitafuta. Hakunitafuta. Mwaka mpya tena nikaona ile ikifika saa 6 maybe nitakutana tena ile message happy new year my love. Sikukutana nayo. Kwa hiyo mimi nilichofanya niliingia status nikapost video. Niliingia status nikapost video nikaandika I'm single girl.
Kwa sasa hivi uko single?
Nipo single.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa.
Baada ya kuandika uko single, naamini kuna watu wengi sana walikuja, DM zilikuja nyingi sana baada ya kusema uko single, kwa sababu Maria, wewe una kila sababu ya kuitwa mrembo.
Yaani sio tu vijana wa kawaida, naamini hata watu wenye platform zao, wasanii na nini. Wewe ni binti ambaye ukisimama nao wanasema yes, nimesimama na mwanaume. Baada ya kusema uko single, nini kilihappen?
Baada ya kusema nipo single, cha kushangaza bwana mwamba alilike.
Akalike.
Alilike.
Du.
Pale ndo nilipojua kwamba mimi ni unajua wewe una force kuforce chako kiwe cha kwako wakati cha mtu kiwe chako. Nikaona kweli nilikuwa na force mali ibaki kwangu lakini sio mali yangu.
Unaamini kwamba ulikuwa unamng'ang'ania mshikaji?
Naweza kusema hivyo kwamba nilikuwa namng'ang'ania kwa sababu kama nilikuwa situnzwi na bado nilikuwa naye, mimi ndo nilikuwa king'ang'anizi.
Nini ambacho kilikuwa kinakufanya umng'ang'anie kwa unavyoona wewe ni handsome, ni mtu mwenye pesa, ni nani, ni msanii au ni nini haswa kilikuwa kinakufanya wewe umng'ang'anie, au alikuwa anajua kupeleka moto?
Amna moyo. Moyo ukipenda, mwanaume ukimpenda hata asipokuhudumia huwezi ukaumia.
Moyo.
Yaani anaweza hata kukupiga tukio hapo ukalia, then akakuomba msamaha ukapotezea tu.
Okay. Yawezekana issue ikawa ni pesa, lakini je, kwenye swala nzima la kukucheat na nini, hizo pia alikuwa nazo?
Yeah, hivyo vitu vipo kwenye chiti, pombe kwa sana
Aliwahi kukupe?
ni mtu wa kulewa sana pombe, mademu, mijimama.
Okay.
Yeah, yani tuseme ni moyo, moyo ulipenda.
Ulimpenda.
Lakini kama matukio nimepigwa ya kutosha.
Okay.
Ila inapofikia hatua moyo ukisema basi, siwezi kusema kwamba nime move on haraka haraka hivyo ni uongo. Ila kuna namna naongea na moyo wangu nauambia moyo
Cool down, achana naye. Hivi sasa hivi umemsahau au bado?
siwezi kusema nimemsahau. Mwaka mmoja ni mwingi sana.
Sawa.
Tuna matukio mengi tumefanya. Ila inafikia hatua unauambia moyo.
Achana naye.
Kuna muda nashika simu nataka nimtest, nashindwa. Yaani naandika nafuta, naandika nafuta. Kwa unaona je niache. Ila naamini moyo yaani kama nauona na usukuma moyo kulazimisha kumove on. Ila nitamtest, nitamwambia vipi ndo tumeishia hapa ili hata moyo wangu kikaa.
Sasa akisema bado mimi nakupenda, ndio umemtext kwamba bwana vipi, ndio kusema kwamba tumemalizana, alafu yeye akakujibu hamna, niliona wewe ndio umeandika I'm single girl, lakini mimi bado nakupenda. Nini kinatokea?
Sasa akisema hivyo kwa sababu huu ni mwaka mpya na mambo mapya, inabidi nimwambie baba sasa twende kivingine.
Sawa.
Si unanipenda? Fanya majukumu yako kama baba. Fanya majukumu yako kama demu wako.
Sasa akitokea mshikaji mwingine ambaye labda ametokea kukupenda Maria na yuko vizuri, anataka kukuhudumia, kukupa kila hitaji unalotaka, itakuwaje?
Kwa sasa hivi hata atokee mtu hapo nitamkubalia.
Hata atokee mtu akutongoze sawa.
Kwa sababu ni mwaka mpya na mambo mapya, nahitaji matunzo na sihitaji kupambana mimi kama mimi.
Ndio.
Nahitaji wa kunishika mkono.
Sawa.
Mwaka uliotoka japokuwa kuna mengi Mungu kanisaidia nimevuka, ila nilipambana nikiwa mimi kama mimi. Ila naamini huu mwaka nikipambana nikiwa na ubavu wangu wa pili, nitafika pale ambapo nahitaji kufika zaidi. Huenda sifiki kwa sababu sina support ya mtu.
Sawa sawa. Unahisi unahitaji mwanaume kabisa wa kuingia naye kwenye serious relationship ambayo inawapelekea kwenda kufunga ndoa kabla hata mwezi wa 6, au unataka tu mwanaume pia ambaye muwe naye tu katika mahusiano hivyo?
Nikisema kwamba nataka tu mwanaume wa kuwa naye tu kwenye mahusiano nitakuwa nakosea. Mimi ni mtoto wa kike, mwisho wa siku nitaolewa tu.
Sawa.
Mimi nahitaji mwanaume ambaye tutafanya mipango, malengo na tutafika hatua ya kuoana.
Sawa sawa.
Ehe, yani kwamba najua huyu mwanaume tukipanga mipango ikapangika na ambaye ana akili, tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo nahitaji mwanaume ambaye ana akili, sio mwanaume ambaye anawaza hapa, hawazi mbele.
Kweli.
Nataka mwanaume ambaye anawaza mbele.
Hivi Mary, kuna watu watapata ukakasi kwamba mtoto mzuri kama huyu anasema anajihudumia mwenyewe, anatuona si wajinga ni?
Yeah, najihudumia mwenyewe kwa nafanya kazi zangu, naigiza, nalipwa. Licha ya kuigiza pia nina ofisi yangu. Yeah, nahisi pia hiyo ofisi ndio inanipaga hata kiburi mimi kuomba hela. Kwa sababu mimi nina kitu kimoja, mimi ni mjeuri. Yaani kumnyenyekea mwanaume siwezi. Nashangaa kwa huyu hapa. Yaani hata tokea mwanaume yoyote hapo tofauti na yule, lakini yaani hata nitongoze hapa naweza nikamjibu shoti tu. Nahisi huyu ni moyo.
Okay.
Kwa hiyo na uwezo wa kujihudumia kwa sababu biashara yangu inanilipa, pia naigiza nalipwa pia.
Okay. Unazingatia vitu gani sana kwa mwanaume ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano?
Kwa mwanaume ambaye nataka kuingia naye kwenye mahusiano nazingatia akili.
Okay.
Alafu nazingatia upendo.
Sawa.
Unajua mwanaume asipokuwa hajakupenda wewe, hamwezi kutoboa.
Sawa sawa.
Nilikuwa nazingatia akili, nazingatia upendo. Mimi pesa sio issue kwangu. Issue kwangu ni mwanaume awe na nature ya kufika mbali.
Okay. Kwa hiyo kwenye mapenzi unahitaji pesa, unahitaji upendo.
Pesa tutazitafuta, tutazipata. Pesa tukiwa tupo ganga lote tunatafuta, tutazipata. Majumba mbona yapo?
Ila jamaa na roho ngumu, ndo raundi tatu anakupa buku kweli.
Oya. Hiyo tena ya tatu wenyewe.
Ushachoka.
Nishachoka, baba anataka kwenda ya nne. Nikamwambia, tumbo la uzazi linauma. Naomba tu niache. Sasa sijajua ile ndio iliniletea hasira, kunipa buku, maana alikuwa bado yupo mchezoni, mimi nikamtoa mchezoni.
Ila jamaa ana kazi yake, ana kazi, ana pesa, au na yeye ni tia maji tia maji?
Kwa kazi anayo, ila unajua kuna wale wanaume ambao washaumbiwa ni wa binafsi, ni ubinafsi tu. Kuna mwanaume akikupa amekupa. Kuna mwanaume akiamua bwana huyu wewe kwa siku utakula buku buku mbili, hasa ndo maisha yule mwamba. Yule mwamba ana hela lakini ni Mchaga. Si unajua Wachaga walivyo. Mchaga anataka umzalie. Mimi naamini kama ningekuwa nipo ready kumzalia yule mwanaume ningekula vingi.
Sasa kwa nini uko tayari kwanza?
Sasa ndugu yangu, si ndio unaona mambo yenyewe ndo haya, ningezaa huyo mtoto si tungekuwa tunaishia 500 kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nipo kwenye kumpima. Siwezi nikakurupuka tuna mahusiano mwaka mmoja nikaanza kuzaa. Hapana. Ila yeye alikuwa ananiambia mimi ukinizalia mwanangu utakula mema yangu sana. Kwa hiyo nikaona sasa kama mimi tu mwenyewe huwezi kunitunza huyo mtoto ina
Kweli baba ishi. Naona una tattoo kwenye mkono. Umeandika nani?
Hii tattoo. Hii tattoo imeandikwa Revocatus.
Ni nani? Alafu wewe Mchaga pia.
Mimi ni Mzigua na Mpare, sio Mchaga.
Revocatus nani?
Revocatus.
Ni nani?
Baada mimi na tabia nikisema napenda, nikisema napenda. Ya mimi ninapenda. Kwa hiyo baada ya huyu nishaumizwa nyuma, ambaye ndo mwenye hii tattoo. Sasa huyu mwaka mmoja, huyu nimeishi naye almost miaka 5.
Ndio huyo. Huyo Revocatus.
Sitaki kumuongelea sana Revocatus, ila Revocatus ni mwanaume niliamini kwangu ni mwanaume wa maishani mwangu, cause tumeishi kwanza nimekutana naye mimi nimemaliza form 4 2020. Kwa hiyo nimekutana naye 2021.
Sawa.
Nimekuja kuachana naye 2024.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa na mambo mengi tulifanya mpaka ilipelekea mimi kumchora tattoo.
Kwa hiyo sasa hii tattoo unaifikiriaje? Kwa sababu mshaachana, huoni kama itakuwa inaleta pia, inaweza ikawa sababu ya kupewa buku?
Hiyo pia inaweza kachangia kwa sababu hata ugomvi wangu mimi naye mkubwa ilikuwa ni tattoo.
Hujawahi kufikiria kufuta?
Nishai kufikiria kufuta, lakini kufuta ni gharama. Mimi hata kama na uwezo wa kujihudumia, ila sina uwezo. Unajua ukitaka kwenda kufuta kitu uwe na hela ambayo haina kazi ya kufanyia hivyo.
Sawa sawa.
Sasa nikifikiria kila fungu langu naloliweka lina kazi, tattoo naiombea tu ipo siku nitapata hela nitafuta.
Kwa hiyo ukipata mwanaume ambaye yuko serious akakuchukua yeye mwenyewe kwamba naenda kulipa mimi mwenyewe tufute, uko tayari?
Hata aje sasa hivi. Hata aje sasa hivi hapa niambie bwana mimi nakupeleka ukafute. Mimi naenda.
Okay.
Kwa sababu nishamsahau. Yeah.
Kuna watu wakikuona wanatetemeka, wanasema hichi chuma kweli mimi naweza kukimiliki kweli?
Amna, mimi wa kawaida sana. Mtu wake, yeah, yani sina matisho ya yale kumtishia mtu.
Kweli.
Yaani mtu kama kanielewa yeye aje tu afunguke, huenda ikawa ni bahati yake.
Sawa sawa. Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako Mary.
Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.